Taswira kutoka angani ya kambi ya wakimbizi wa ndani ya Roe iliyoko juu ya kilima hapa jimboni Ituri nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC, kambi inayohifadhi takribani wakimbizi wa ndani 74,000 wakiwemo takribani 50,000 waliokimbia makazi yao kufuatia mashambulizi ya mwezi Novemba mwaka jana kutoka vikundi vilivyojihami. Ugeni wa leo ni wa Bwana Lacroix akiambatana na viongozi mbalimbali waandamizi wa Umoja wa Mataifa, lengo kuwatakia hali wakimbizi hawa na kuonesha mshikamano nao, hasa kwa kuzingatia madhila ya mashambulizi yaliyowafurusha makwao.
Ndani ya Roe hapa katika karibu na viunga vya Bunia, mji mkuu wa jimbo la Ituri, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ambako mkuu wa operesheni za ulinzi wa amani katika Umoja wa Mataifa Jean Pierre Lacroix amekuja kutembelea katika kambi ya wakimbizi wa ndani ili kuweza kumwakilisha Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa ambaye alikuwa afike hapa kwa ajili ya kuwatembelea wakimbizi, kuzungumza nao na pia kuwatia moyo kwa kutambua kuwa katika eneo hili hivi karibuni kumekuwa na mashambulizi ambayo yamewatia katika tabu au wakimbizi hawa ndani. Kwanza ziara yake ilianzia huko Bunia katika uwanja wa ndege ambako alikagua gwaride na kisha akawa na mazungumzo na waziri wa ulinzi wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, halikadhalika Bintou Keita ambaye ni mwakilishi maalum wa Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa hapa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na halikadhalika mkuu wa MONUSCO. Kisha amekuja katika hapa kambi ya Roe ambako
Baada ya kuwasili, amekuwa na mazungumzo na viongozi wa jamii zilizoko hapa kambini Roe ambao waliwasilisha maombi yao ikiwemo kuomba serikali na Umoja wa Mataifa kuimarisha ulinzi hapa kambini, hali kadhalika kulima kwao ili waweze kurejea na kuendeleza shughuli za kilimo na ufugaji. Bwana Lacroix ameitikia wito huo akisema pia watashirikiana na serikali kuimarisha ulinzi na pia usaidizi wa kibinadamu. Kabla ya kuondoka na kusalimiana na wakimbizi wa ndani, Bwana Lacroix amesema kile anachoondoka nacho ni kwamba Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC inapaswa kupatia usaidizi zaidi na Umoja wa Mataifa unaunga mkono serikali ikiwemo ujenzi wa miundombinu kama vile shule na vituo vya afya.